Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Bado tuko na ndugu yetu Bwana Tyrus, tunazidi kumwaga moto.
Ras Kadiole.
Akili nipeleka kwa Tyrus. Haki ya Mungu. Haya, tunaanza. Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni, bado tukiwa na ndugu yetu Bwana Ras Kadiole, mzee wa kumwaga moto, mzee wa kutiririka, mzee wa gugu letu. Kuna watu wamezimisi bwana, sema da sisi tumemisi Ras Kadiole na zile mambo ya gugu letu na nini na nini vitu kama hivyo yani. Kwa watu wamekwambia mwaga moto tiririka. Kwa tuko na bado na Ras Kadiole hapa, tunazidi kumwaga moto katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni pia, lakini msisahau pia kusubscribe pia channel yetu, na pia msisahau kuchoose na kucomment na kushare. Enjoy kwenye TikTok pia jina ni lile lile Bab Seif, na watu wa TikTok pia ni jina lile lile Bab Seif kwenye YouTube channel yetu. Kwa hiyo karibuni sana, tunazidi kumwaga moto, tuko na Bwana Ras Kadiole, mzee wa kumwaga moto.
Ras Kadiole.
Pale tulipoishia pale.
Karibuni sana bwana, tuko pamoja hapa, tunajaribu kutoa yale tulokutana nayo, sio katika maisha ya ughaibuni, sio japo kuwa Babu Seif, unajua unapotoa story huwezi ukatoa, yani kumbuka vyote inakuwa ngumu sana unapokaa ukatulia.
Ngumu sometimes mpaka baadaye unakumbuka.
Basi Babu Seif badala ile siku pale petrol station ondoka na Mr. Lee na rudi zetu nyumbani. Mimi mwenyewe nilinyamaza kimya tu, kwa sababu mimi Babu Seif ndo napenda sana hivyo. Mimi napenda mtu atangulie kuongea ili niweze kumjibu. Manake ujue Babu Seif, kunyamaza kimya ni bora kuliko kusema.
Kuongea. Ona pointi vitu yani.
Basi ondoka na Mr. Lee narudi nyumbani. Ananiambia, "Abdul, today you seen what is happened?" Nikamwambia, "Yeah, I see, Mr. Lee." Anaambia, "That's why always I try to telling you what the things to do. But my worry, I have worry in my heart and in my soul. What is going on between you and that woman who try to phone every day on you?" Nikamwambia, "Mr. Lee, nothing happened." Anaambia, "Abdul, no. You can't telling me nothing happened. If nothing happened, why is she phoning you many times? And the day you live in my house, you going, you say you going Guguleto, whatever. But I think you're going to meet that woman. And then I told you, Abdul, if that woman has got another man, any day is going to shooting you." Ananiambia kwamba mimi nachokwambia kama yule mwanamke ana mtu wake mwingine, siku yote atakuja kupiga risasi.
Risasi
Mimi nikamwambia, "Mr. Lee, I don't know if she's got another man." Akanambia, "Okay, Abdul, but today you see how the Cape Town is." Sasa anavyoniambia vile, yeye anajua mimi labda ile ni tukio langu la kwanza
kutokea
kutokea yani. Ni pale pale nasema alhamdulillah, mwache ajue hivi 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 anavyojua.
hivi hivi, kumbe anajua una vyama vingi yani.
Sema mwache ajue hivi hivi. Mpaka home tukaenda zetu nyumbani. Nikaa mle ndani, najua Babu Seif bwana, unapokaa sehemu nyumba sio yako nini, au sio? Muda mwingine unakuwa uko boring yani, unataka utoke utembee tembee hivi uzunguke zunguke.
Uzunguke
Basi mimi nikachukua telecom card ile nikatoka, nikaenda mpaka nje Rylands, nikampigia simu Buji, nikampigia simu Kunjani, naongea nao washikaji zangu wale. Kunjani ananiambiaje, Ras Kadiole, umeshaongea wiki hii na Bunju? Nikamwambia hapana, sijaongea naye Bunju wiki hii. Bwana, nasikia Bunju alipigwa risasi. Nikamwambia mimi sijui yeye kuhusiana na hilo.
sijui.
Anambia nenda Google letu kamwangalia ndugu yako bwana, mimi nasikia alipigwa risasi wiki iliyopita hii. Nikamwambia poa basi mimi nitakwenda. Una jengine? Kunja anambia mimi sina jengine, wewe nenda kamwangalie Bunju. Nikamwambia poa Kunja. Nikazima simu.
Kumbe mi najua ilivyotokea, mi najua.
Ishu yote.
Ndio nikarudi zangu ndani kwangu, nikaenda kupumzika. Babu Seif mi nikiingia ndani, kwa sababu sina rafiki wa kule ndani kama umwe, nikiingia mi kile nikikaa kimya tu, napekua kapeti natoa unga, naanza kuvuta unga, kwa sababu ndo naona ule unga ndo kama rafiki yangu, yani vile ninapovuta vile, alafu ndo najua na mawazo kwenye sasa naona kama naongea na mtu vile, yale mawazo yangu yani yanavyonipeleka.
Mm. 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 Unga. Rafiki yako. Kichwa ya unga.
Sasa ndo naona unga ndo rafiki yangu mkubwa wa kunifanya mimi nikae mle ndani nitulie muda mrefu tu.
Nitulie.
Basi nikavuta unga ile siku kama saa tatu tatu hivi usiku, vuta unga sana mle ndani mpaka nikamaliza ule unga wangu, ulikuwa kama gramu 7 hivi, kama siku 4 5 na gramu karibia 7. Lakini vile ninavyorudi kazini nikija navuta natuli. Na ile tukio lilotokea juzi yake kule petrol station ndo kabisa Babu Seif. Basi siku ile nililala pale pale chini nilipokaa kwenye unga pale, ndo nilipolala Babu Seif pale pale.
Mm.
Na nilivuta unga, nilivuta unga mpaka mwisho wake nikalala ubavu hivi. Kokteli nini vyote viko chini.
Uko chini.
Nimelala ubavu mpaka nakuja kushtuka saa 10 mwezi wa kwanza, ule upande mzima unauma vile nilivyojikunja, ndo naamka nasikia alfajiri ile.
Unauma. Mm.
Pale pale nikaingia bafu nikajimwagia maji. Babu Seif maji ya baridi kinoma noma.
Mm.
Nikajimwagia maji, nikajimwagia maji. Kumbe ndo kuna pambazuka hivyo. Mara nafika saa 12 tu na nusu huyu mistari anagonga. Kwa Abdul. Nikamwambia ya, salamu alaykum, alaykum salam. Prepare yourself Abdul to go and work today. Oh, you afraid what happening yesterday, day before yesterday? Nikamwambia no, I don't afraid. Abdul, you can running death man. Nikamwambia okay Mr. Lee. Akaondoka kaenda zake ndani. Mimi nikaa najiuliza Babu Seif, kuna siku mimi risasi zitakuja kuniota na mimi. Yaani iko siku risasi zitakuja kuniota mwilini.
Kuniota.
Sasa sijui zitaniota vizuri au vibaya. Basi nikatoka zangu nje nikarudi ndani. Nikachukua bulletproof vest nikavaa. Nikaa sasa nimesimama katika mlango wa Mr. Lee wa kwenda jikoni, nimesimama kwa nje. Mara akaniona kwa ndani. Ambia Abdul, nikaitikia. What's the problem? Nikamwambia Mr. Lee, namuonyesha kidole.
Bastola.
Nataka bunduki. Huyo akawa kuona tu akaenda zake akakuja akanipa bunduki. Akaniambia nisubiri kidogo. Mimi nikachukua bunduki ile nikaiweka napojua mimi mwenyewe. Mara akatoka na vitu yake nikamsaidia huyo, tukaingia ndani ya gari.
Mm.
Tunaenda zetu Elsies River. Duka jingine hilo Babu Seif, mpaka Elsies River.
Mm.
Naikaribia Elsies River, anambia Abdul, long time I already told you this area for the gangster, plenty gangster. This area. And I saw also there is another woman coming here for you. Nikamwambia Mr. Lee, remember that woman? You don't remember that woman, his boyfriend was getting shooting back here. Nikamwambia, yeah, I remember. Nikamwambia, yeah, is that woman even you, did you help him? Akanambia, yeah, I remember. Nikamwambia, that's who the one follow me here in the shop. Akanambia, okay, Abdul, I understand him. But that one, I never see him. Naambia, also you see him, Warda. Where I see him? Naambia, you see him in Mitchell's Plain shop. Is that one, he come with the two guys, tall one. Naambia, yeah. Anaambia, Abdul, that is not a good woman. Now I already know who the woman follow you. That is not a good woman, Abdul. Nikamwambia, why Mr. Lee is not a good woman? Anaambia, every time when she walking, she walking with the guard. So she's not a good woman. I told you to, again, you never explaining me who phoning you if she's that woman, she's coming with the guard in the shop. Naambia that woman Who use phone to me? Naambia Abdul, from today I don't want to hear the phone of that woman. Even that number I'm going to clear it in my phone, yeah, in my phone.
Yaani flash kabisa.
Kaambia okay, Mr. Lee. Basi Babu Sefu analolisema yeye yule Mr. Lee analifanya hivyo hivyo. Kweli kumbe alipoingia ofisini namba yote ile aka blacklist. Mimi nimetulia dukani kimya, nazunguka dukani, nasafisha sehemu nyingine nini, namwangalia tu yeye. Basi kenda mpaka ikafika saa 7 mchana, akatoka yeye mwenyewe akasema anaenda msikitini, anaenda msikitini. Huyo akatoka pale dukani, mimi nikatoka nikaenda nikanunua chakula nikarudi mimi dukani nikawa nakula. Nakula, mara yule mwanamke na mtoto kumeingia tena mle dukani. Yule ambaye basha yake aliuawa yule pale pale Sisi River, kaja tena dukani.
Baba store.
Abdul, salamu alaikum. Naambia alaikum salam. Why you sitting boring? You thinking a lot? Naambia no, nothing I thinking. Did you see my children now? She is already growing up without father. Naambia umeona mtoto wangu kashakuwa bila baba sasa hivi anakuwa. Na kweli Babu Sefu watoto wa South Africa au yani faster faster.
Anachipuka faster. Wa vyakula wale.
Faster faster kweli huyu mkubwa yani Babu Sefu kishakuwa na mama yake. Naambia so what is happening? Naambia oh, no Abdul, every day I'm coming here. Just I want to see you. Me, I know you are my brothers. I know you are the uncle of my daughter. Naambia okay. Kamchukua yule mtoto naongea naye, kamweka chini. Naambia Abdul, you know what I want to telling you, Abdul? Nikamwambia yeah, you can tell me, just wait. Nikaenda nikamchukulia kiti nikamwekea, akakaa kwenye kiti. Nikamwambia you can tell me. Naambia Abdul, don't be a gangster. I don't know where you come from, but I told you, me, I told you, don't be with a friend, any friend gangster. Don't be a friend with a friend gangster. Kamuuliza why? Anaambia all the gangsters, they got short life, Abdul. Just is not for my husband. Many gangsters, I already see them. They got short life. Nikakaa kimya Babu Sefu pale. Nikaa nimetulia kimya, namsikiliza. And then Abdul, the gangster life here in Cape Town, they used to lie each others. So today you get shooting and all of them, they forget you. You already, your time is past. And even when you're going to be a prisoner, you never see no one, Abdul. That is my life of my husband. Many times he used to be in a prison, but no one going to visit him. Only me, I'm going to visit him. Sefu nimenyamaza kimya, namsikiliza yule mwanamke. Basi Babu Sefu aliongea yule mwanamke mpaka akawa anatoka na macho.
Mchozi.
Nikamwambia why you cry? Anambia Abdul, I remember all my life of my husband. Many times I try to tell him like I telling you today. Kaambia okay, but don't cry. When you cry, you're going to make even me to cry. Also me, I got many things happen to me. Ambia okay, Abdul. Me, I'm going home. Kaambia you going home? Eh? So if you're going home, you can choose anything here to the shop, you can take it. True, Abdul, you got money to pay for me. Nikamwambia you can take it. Sefu akazama akachukua chukua vitu pale, akachukua vitu akaenda kwa kwenye telling machine, yule telling machine akakusanya bei ile, mimi nikaenda nikachukua ile risiti pale. Nikamwambia you can go. Nikaitia ile risiti mfukoni. Yule pale counter anauliza Abdul, so who going to pay that money? Nikamwambia Mr. Lee going to pay it, not me. Mr. Lee, yeah, so when he come I'm going